Kwenye maisha ya mwanadamu kila mmoja anaweza kawa na mapito yake ambao kwa namna moja ama nyingine aidha yakamletea changamoto na mengine yakampa funzo vile vile. Kwa maisha ya MARTHA MWAIPAJA, Beatrice Mwaipaja, ni maisha ambayo kwa namna moja ama nyingine kiukweli yamekuwa ni mafunzo si kwa wao tu, lakini pia kwa watu wengi ambao wamekuwa wakiyaishi. Ni rahisi kutoa maoni ama kutoa mawazo jambo ambalo linakuwa si la kwako moja kwa moja. Ni rahisi kuzungumza jambo lolote ambalo wewe unaamini kwa namna moja ama nyingine linaweza kuwa ni sahihi kwa wakati huo, lakini yule ambaye anakuwa kwenye mapito hayo ndiye anayeweza kawa anaelewa zaidi ni kitu gani ambacho anakipitia. Hapa najaribu kumzungumzia MARTHA MWAIPAJA, lakini pia najaribu kumzungumzia dada Beatrice Mwaipaja ambaye yeye ndiye alifanyika chanzo cha sisi kufahamu ni nini kinachoendelea kwenye familia. Sasa nimeanzia huko mbali kabisa ili nije nikusogeze karibu kwenye moja ya tukio kubwa sana ambalo limejitokeza wiki hii na limekuwa na maoni tofauti tofauti sana. Kila mtu amekuwa akitengeneza maoni ambayo anaamini kwa namna moja ama nyingine ni sahihi kwa upande wake. Mwingine anaweza akaamini kwamba kila anachokizungumza labda kinastahili kuzungumzwa, lakini wengine pia wametumia changamoto hii hii kumkumbusha dada Martha kwamba anatakiwa kumrejea Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwisho wa siku Mungu ndiye ambaye ameruhusu yeye kuwa pale alipo, na juu ya yote mzazi huwa hakimbiwi. Sasa baada ya jambo hili mambo mengi yamejitokeza. Kila mtu amechukua upande wake. Wapo ambao walisimama upande wa dada MARTHA MWAIPAJA, wapo wale ambao pasipo kuogopa ama pasipo kuona haya walimweleza kwamba amekosea, na yeye kwa namna moja ama nyingine aliamua kufunguka. Alirekodi video fupi ambayo inamuonyesha na anasikika akizungumza kwamba yeye si mtu mzuri sana wa kujitetea, isipokuwa kama kuna watu ambao wanaamini anastahili neema hiyo, basi kubwa zaidi ni kumwombea. Tofauti na wengi waliomwambia akaombe radhi, waliomwambia mrejee mama yake, lakini Christina Shusho, msanii lakini pia ni mwinjilisti mkubwa kabisa, na yeye alikuwa na maoni tofauti. Katika moja kati ya concert ambayo ilifanyika, iliandaliwa na Klaus, alipaza sauti na kuzungumza kwamba imezoeleka kwa kiasi kikubwa sana kwamba watu wengi ambao wanawashambulia watumishi wa Mungu, watu ambao wanawanyima raha watu wa Mungu, wanawaonea kwa sababu hakuna yeyote wa kuwasemea. Safari hii tutapambana nao. Sasa ile kauli ya Christina Shusho ilifanya kila mmoja akawa na maoni tofauti, ingawa kwa namna moja ama nyingine mwanadada Upendo Nkone kidogo akawa na maoni tofauti. Sasa haikuishia hapo. Christina Shusho akamkaribisha mpaka kanisani ambako yeye huwa anahudumu, kanisa ambalo analiongoza, sehemu ambayo huwa wanamwabudu Mungu. Akaandika maneno yafuatayo mara baada ya kumpa nafasi ya kuzungumza dada MARTHA MWAIPAJA. Alisema pendo la Kristo ndo kitu pekee kila mmoja analihitaji. Kwa pamoja tunawapenda wote kama tulivyoagizwa na Mungu. Karibuni sana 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 sana. Akaweka hashtag Msamaria Mwema 2024. Sasa mara baada ya kumposti MARTHA MWAIPAJA na akiwa amemkaribisha, watu wengi sana walipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, kama Wolper Stylish, Wolper Stylish. Mwingine akasema show me your friend, afu akaweka dash dash dash, akasema rudini kwa Yesu shenzi nyie. Mwingine akasema Shusho, ikiwa kweli wewe ni mtumishi wa Mungu na mbinguni, Mungu wa mbinguni aliye hai, patanisha MARTHA MWAIPAJA na mama yake. Wengine akasema ni kama nuru imepotea usoni, Mungu akupiganie. Mwingine akasema patanisha hao ndugu, Mungu hataki sadaka wala maombi ya mtu asiye na upendo kwa ndugu zake. Mungu ni pendo, huna upendo huna Mungu. Martha mtumishi, rudi kwenu, rudi kwa mama yako, jishushe. Yule Beatrice ni dadako, rudi pataneni. Ndugu ni msalaba wako Martha, ubebe. Yesu alibeba msalaba wake mwenyewe, akatemewa mate, lakini hakuacha uchi na hakuachwa uchi, lakini msalabani alisema, Baba wasamehe, hawajui walitendao. Kipi kinakushinda kuwasamehe ndugu zako? Na kama kweli unawapenda, kwa nini usiwapende? Nakwambia Martha, Mungu ni pendo dada.
Mungu ni pendo. Yale machozi yatakupa laana usipokuwa makini. Hata kama walikutesa, samehe kama Yesu. Kama walikutenga, wasamehe ndugu zako. Rudi kwanza kapatane na ndugu zako, ndipo urudi kwa Mungu. Mungu ni pendo, na kwambia tena Mungu ni pendo. Ameandika kwa urefu sana huyu dada akilisisitiza hili jambo, na ikumbukwe anaandika haya yote si kwenye peji ya MARTHA MWAIPAJA, anaandika kwenye ukurasa wa CHRISTINA SHUSHO ambaye aliposti. Lakini Shusho hakuishia hapo. Ikumbukwe pia kwamba alizungumza kauli hii ambayo watu wengi walichukulia tofauti, ambayo yeye alizungumza akiweka wazi kwamba kuna umuhimu wa kuwatetea watumishi wa Mungu. Hebu msikilize kwanza hapa CHRISTINA SHUSHO, tujikumbushie kidogo, alafu nitakuja kukueleza ni jambo gani ambalo Martha alilizungumza baada ya maneno ya CHRISTINA SHUSHO. Huyo hapa, msikilize kwenye concert ambayo iliandaliwa live kabisa na Clouds, na ni moja kati ya kitu ambacho CHRISTINA SHUSHO mwenyewe alikipenda sana, afu baadaye MARTHA MWAIPAJA akawa amekiposti kama kilivyo. Msikilize hapa CHRISTINA SHUSHO alichokuwa amekizungumza, na watu ndipo alipoanzia maswali zaidi kwamba ameacha kipande ambacho amekizungumza zaidi CHRISTINA SHUSHO tofauti na kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa na Upendo Nkone. Msikilize hapa Shusho.
Mama usiku wa leo kumshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu Clouds ambao wameitisha mkutano huu. Tupigie makofi Clouds. Lakini kwa niaba ya Yesu Kristo, kwa ajili ya Yesu Kristo, tunasimama kwa ajili ya mwanajeshi mwenzetu anayepitia, anayepigwa, MARTHA MWAIPAJA. Tumezoea kuona wanajeshi wa Yesu Kristo wakipigwa na tunawatolea macho. Tumezoea kuona wenzetu wakilia na kama Wakristo tunanyamaza. Tukiwa na matamasha, hakuna mtu ambaye huwa anajitokeza kuposti matamasha yetu. Tukiwa na shughuli, hakuna mtu hujitokeza kushare shughuli zetu. Lakini tukipigwa, wanajitokeza watafuta content kwa jina kana kwamba wanatusaidia, kumbe wanamsaidia shetani ili tuendelee kuumia. Kupitia madhabahu, watu wa Mungu, naomba tushikane mikono, tuseme tutatetea watu wetu, haijalishi wamekosea, haijalishi nini kinatokea kwao, lakini tutasimama na wanajeshi wa Yesu Kristo.
Yes, ni kauli ambayo alizungumza CHRISTINA SHUSHO kwa ujasiri na ukubwa sana, na MARTHA MWAIPAJA akairipost kauli hiyo, akawa amemtagi CHRISTINA SHUSHO mara nyingi sana. Lakini katika kuliposti kwake vile vile bado watu hawakumwacha salama. Walisema mbona maneno ya Upendo Nkone umeyakata? MARTHA MWAIPAJA, pokea ushauri kutoka kwa Upendo hata kama ukiwa mchungu, lakini ndiyo dawa ya ugonjwa wako. Kwa nini anakuja kuhusishwa tena Upendo Nkone hapa? Ni kwa sababu Upendo Nkone yeye alizungumza kwamba wakati mwingine hata ukiwa mtumishi wa Mungu unapopigwa, kuna umuhimu wa kurudi nyuma, kusikiliza na kujitazama wapi umekosea na kuomba radhi. Anasema yeye alishawahi kupigwa, akaomba radhi kwa Mwenyezi Mungu, akaomba msamaha, lakini pia akarudi kwa walimwengu kuomba radhi. Na ndio maneno ambayo yamekatwa hapa. Lakini wengi pia wanasikitishwa sana na namna ambavyo Joan amekuwa akiingia kwenye hii familia kuwatesa na kuwavuruga kabisa. Wengi hata ukiangalia ukipita kwenye ukurasa wa MARTHA MWAIPAJA, wanachomwandikia ni kwamba da Martha, rudi kwa mama dadangu ili uwe na amani, kama yanayosemwa ni kweli, sisi bado tunakupenda. Mwingine anasema huu ndio upendo na hii ndio maana halisi ya Ukristo. Safi sana. Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza mstari wa 12 mpaka 15, I mean mstari wa Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 15, mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 16 inaendelea, anasema na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho, mimi si wa mwili, si la mwili kwa sababu hiyo. Vile vile 17, kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? Kama wote 18 anasema bali Mungu amevitia viungo kila mmoja katika kila kimoja katika mwili kama alivyotaka.
Lakini kama vyote vingekuwa viungo kimoja, kingekuwa kimoja kimoja, mwili ungekuwa wapi? Ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Anasema na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. So hii ni moja kati ya habari ambayo kiuhalisia ilikuwa kubwa sana kwa wiki hii. Lakini nini tunajifunza kwenye haya? Jambo tunalojifunza ni kwamba kwa vyovyote, kwa namna yoyote ile, familia ina nguvu kubwa sana kupita maelezo. Familia ina nafasi ambayo kwa namna moja ama nyingine bado inatakiwa tuiheshimu sana. Hata kama kibali cha Mungu kitaondoka machoni kwako, moja kati ya watu ambao wanaweza wakatuombea na kurudi haraka sana basi ni familia. Hatutakiwi kujitenga na familia kwa namna yoyote ile, na ndio maana watu wengi wanaompenda dada Martha Mwaipaja wanamsisitiza kutengeneza na kurudi kwenye familia yake. Hii ni Hatua TV. Maoni yako ni muhimu zaidi, niache kwenye mlango wa comment. Instagram na Facebook page yetu ni jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.